Majina yangu naitwa Joseph John Mremi, ni meneja mkuu Palace Hoteli Arusha. Kwa kipindi cha miaka mitatu minne iliyopita tumefaidika kwa kiasi kikubwa sana na soko la utalii Tanzania. Tukianza hasa kwenye kile kipindi cha Royal Tour, tumekuwa tukifaidika kwa asilimia kubwa sana, tumekuwa tukipata wageni wengi, na wageni ambao tumekuwa tukiwapata hasa ni ule utalii wa mikutano Arusha, na mikutano imeboreshwa sana hapa Arusha. Nadhani ni kwa sababu ya hali halisi ya jiji letu. Na Palace Hotel Arusha kiukweli tumekuwa tukifaidika sana na ujio wa wageni hao, wengi wa mikutano au wengine baadhi ni watalii. Na faida nyingi ambazo tumekuwa tukizipata, kusema ukweli, tunapopata wageni hotelini tunahusiana na kijamii. Kuna shughuli ambazo tunazozifanya ambazo jamii nayo inafaidika, kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba tunatoa huduma ya malazi na huduma ya chakula. Maana yake kwamba vyakula vile ambavyo tunaviuza hotelini tunavinunua kutoka kwa jamii ile ambayo inayotuzunguka. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta Palace Hotel kama Palace Hotel tunafaidika, na jamii ile ambayo inayotuzunguka nayo pia inafaidika. Kwa hiyo kwa ujio wa wageni Arusha, hasa wa mikutano, si tu Palace Hotel tunafaidika, bali hata na jamii nzima inayotuzunguka. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama utalii wa ndani na utalii wa nje Arusha utaboreshwa, jiji hili litakuwa zaidi na wananchi kama wananchi tutafaidika kwa namna moja au nyingine. La msingi tu ni huduma ambazo zinazotolewa jijini Arusha, hasa za mahoteli, kuboreshwa kulingana na standard ya wageni ambao tunawapata. Na nafikiria mkuu wa mkoa kwa ujio wake, nimemsikia sana akiongelea habari za kukuza utalii hasa wa mikutano na kujenga kumbi kubwa za mikutano. Mimi naamini hali hizo zote zikiboreshwa Arusha, Arusha itakuwa jiji zuri sana la utalii na jamii nzima itafaidika kwayo, na si kwa jamii tu, bali hata na mapato ya serikali yataongezeka.